Okay bana, baada ya kushinda kesi mahakamani alitoka nje kwa furaha sana. Kisha bwana Zain akamwambia, jamani, mmenifurahisha sana. Ila mwisho wa siku Karama akamwambia, jamani, kwa nini Zain usitufanyie party kidogo tukaenjoy? Akasema hey, kweli kabisa. Basi kama hivyo hamna shida, vipi wewe utaenda kwenda? Ile bibi Sara ambaye hapana, sitaweza kwenda. Kisha Zain akamwambia, jamani, tutatafuta basi muda ambao kila mtu ataweza kufika. Kisha wale wakabaki wakizungumza. Ile bwana Karama alimwambia, tafadhali nakuomba usiku wa leo tuweze kuja nyumbani kwako au nyumbani kwa mamako tuweze kupata chakula cha usiku. Sasa kwa upande wa pili Dogo Janja alikuwa anaandaliwa chakula cha usiku, ila Dogo Janja alikuwa anataka kula huko anaangalia TV, ila mama yake alimwambia hapana, mpaka umalize kula ndo utaangalia hiyo TV. Sasa kwa upande wa pili familia nzima ilikusanyika pale, wazazi wa Zain na wazazi wa Karama wakawa wanapiga story ile kubadilisha badilisha mawazo. Sasa kwa upande wa pili bwana, hawa wakawa wanakula huku wanatazama zao vile. Mtoto yule aliambia hizi bisi unazionaje ni tamu? Akasema ni ndio. Sasa kwa upande wa pili mama Usmaya alimwambia mwanae kwamba anataka afanye project ya kwenda kutembelea watoto yatima, kwani yeye na hospitali yake na masuala ya watoto vinashabiana, na hiyo itakuwa nzuri sana katika upande wa kampuni yake. Ila mwisho wa siku bwana mkubwa akamwambia hapana, kwa sasa hivi kuna mambo hayapo sawa. Ila mama mtu Sumaya akamwambia sikiliza mwana, nafanya hivyo ili mradi niweze kurekebisha makosa yangu. Ila bwana mkubwa akamwambia sikiliza mama, kama ni makosa yako hayo utarekebisha nyakati nyingine, kwa sasa hivi haitawezekana, na hata kama ikitokea ni lazima nitaenda na mchumba wangu Sara. Hasa upande wa pili bwana, hawa wawili wakawa wanatumia na message Zain pamoja na bibie Sara, yani zile vi message fulani vya mahaba mahaba ambavyo vilikuwa vinafanya bibie yule Sara alikuwa anakosheka huko, naye bwana mkubwa alikuwa anapata zile replies kutoka kwa bibie, huko akawa anafurahia kweli, huko anaendesha gari. Sasa bwana, zile message zilikuwa zinafanya kila mmoja enjoy, huku bwana mkubwa ana enjoy, huku naye bibie ana enjoy. Sasa asubuhi yake bwana, bibi yule Nura alienda kumtembelea mdogo wake Salim pale shuleni, akaanza kumwambia dada, tafadhali nakuomba yapite. Ile dada yule Nura akamwambia, sikiza mdogo wangu, mimi ninachotaka hapa nataka address ya yule mwanamke wake na Farisi anipatie. Ila dogo janja yule alikuwa na sita kinoma noma kumpatia dada yake. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa leo Zain ana furaha sana, anafuata Karama, anambia sikiliza, tayari kila kitu kishakaa sawa na Sara kasha nisamehe, ile anataka nimfanyie bonge moja la surprise. Anambia ni jambo zuri kama basi ni hivyo, mimi niko hapa kusaidia kwenye kila kitu, wewe sema chochote tu, mimi najitolea kwa moyo mkunjufu. Ile bwana mkubwa ambaye sikiliza, nataka nifanyie kitu fulani kizuri sana ambacho atakifurahia, yani natamani kweli, sitaki tena kumkosea. Bwana mkubwa ambaye sikiliza, hamna shida. Sasa kwa upande wa pili bwana Salim naye anafokea, anambia sikiliza, umezingua kinoma noma kumpa dadako hiyo address. Mshikaji Salim akaona demu wake anamchanganya, kaingia ndani ya gari na kusepa na kumwacha demu wake pale anaduaa.